Tanzania. Kwa majina naitwa Jovit Boniventure, mtazamaji wa Niuweza TV. Nimekuletea mahojiano ya mkurugenzi wa Niuweza TV au mtumishi wa Mungu Nabii Nico Kalebu. Wakati wa uzinduzi wa Niuweza TV aliweza kufanya mahojiano na baadhi ya vituo mbalimbali vya habari kuzungumzia utendaji kazi wa Niuweza TV, na Niuweza TV pia walibahatika kuwepo. Na tazama hii hapa.
Hivi vipindi vyote tunavihalalisha. Kwa vipindi vichache ambavyo vilikuwepo ni pamoja na Kuna Nini Mtaani, na kingine ni kwamba Nuru Njema, kuna kipindi cha matokeo ya nguvu ya Mungu na vingine vingi. Kwa hiyo ni baadhi ya vipindi vichache ambavyo tulikuwa tumenavyo, lakini baada ya uzinduzi tunakwenda kuweka ratiba ya vipindi vingine vyote, kwamba ni kuwafikia watu wengi, na namna ya kuwafikia watu wengi ni pamoja na vipindi vya live. Na hasa hiyo ndio kiu yetu kubwa, kwamba lazima tutakuwa na vipindi vya live katika ibada zetu au ratiba zetu, hasa vipindi hivi vya Nuru Njema itakuwa ni live ambayo nitakuwa nasimama mimi mwenyewe kwa ajili ya maombi, kuwapelekea watu maombi, mafundisho mbalimbali. Hiyo itakuwa ni ya kwangu. Lakini pia kutakuwa na kipindi hiki cha matokeo ya nguvu ya Mungu, nayo itakuwa ni live, ambayo itakuwa inatupa mrejesho wa matukio ya ibada yaliyotokea then wiki nzima au Jumapili hiyo, kwamba watangazaji watakuwa wakiyarejea yale yaliyotokea makanisani kwetu kote Tanzania na duniani, kwamba kama ni Geita, kama ni Mwanza, kama ni wapi, watakuwa wakirejea yale yaliyotokea Jumapili kwa ajili ya kuwafikia watu wengi. Lakini yote ni kwa ajili ya kuijaza imani yao iwe tayari kwa ajili ya kumtegemea Mungu zaidi, ili waweze kupata tumaini la maisha yao. Amen.
Sawa, karibu Anje.
Ya, na swali jingine, haujatuambia kama Niuweza TV tayari imesajiliwa na iko vizuri, iko salama kabisa. Je, mmefanya hizo taratibu ama ndo mpo kwenye process za kusajili?
Amin. Nashukuru sana kwa swali lako zuri. Ni kwamba taratibu za usajili ziko ukingoni. Kwa tunaamini kwamba serikali yetu ni waaminifu, ni wana upendo, wanapenda kazi za Mungu, kama ambavyo tumekuwa tukiomba pamoja nao, tukishiriki pamoja nao kwa ajili ya kujenga taifa letu. Kwa hiyo tuko hatua za mwishoni mwishoni kumalizia, kwa tukiamini kwamba Mungu kwa sababu yeye ndio katikati ya jambo atatuwezesha kuhitimisha. Tuko mwishoni mwishoni.
Asante.
Asante. Baadhi ya vipindi vimeshaanza kuwa, tulikuwa kwenye majaribio nayo, maana tulikuwa vina trend kwenye mtandao, lakini tumepata watendakazi au watumishi katika online TV wachache, na tukiendelea kujiandaa kwa ajili ya kupata wengine kwa sababu ya vipindi ambavyo vitakuwa vikiendelea. Mwanzo nimetaja vipindi vichache, lakini kuna vingine ambavyo viko tayari kwa ajili ya maandalizi. Kwa baada ya uzinduzi, taratibu hizi zitakuwa ziko tayari kwa ajili ya kuvifanyia kazi vyote.
Hayo ni baadhi ya mengi ambayo ameweza kuzungumza. Usisahau tu kushare, kusubscribe na kulike Niuweza TV for more updates next time.